Hayo, hebu tuangalie nini maana ya kuhesabiwa haki. Nini maana ya kuhesabiwa haki? Kuhesabiwa haki ni tendo la neema ya Mungu ambapo mwenye dhambi aliyehukumiwa adhabu anapoondolewa au kufutiwa adhabu yake, kufunguliwa na kuachwa huru, pia kutangazwa na Mungu kwa mtu huyo kuwa ni mwenye haki, hana dhambi tena na hastahili hukumu ya adhabu tena. Ninarudia, kuhesabiwa haki ni tendo la neema ya Mungu ambapo mwenye dhambi aliyehukumiwa adhabu anapoondolewa au kufutiwa adhabu yake, kufunguliwa na kuachwa huru, pia kutangazwa na Mungu kwa mtu huyo kuwa ni mwenye haki, hana dhambi tena na hastahili hukumu ya adhabu tena. Na jambo hili linatokea mara tu mtu huyo anapomwamini au anapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kile kitendo cha mtu amehubiriwa Injili au ameshuhudiwa habari za Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tendo la kuhesabiwa haki linaanzia hapo hapo au linafanyika pale pale. Ni kinachosababisha muamini kuhesabiwa haki katika Kristo ni kwa sababu Yesu ndiye aliyefanywa kuwa mbadala wa mwenye dhambi. Yesu ndiye aliyefanywa kuwa mbadala wa mwenye dhambi. Hebu twende tukasome Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 21. Tunahesabiwa haki katika Kristo kwa sababu yeye ndiye aliyefanywa kuwa mbadala wa dhambi zangu na zako pia na dhambi za ulimwengu mzima. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 21. Biblia inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Tunahesabiwa haki katika Yesu kwa sababu ndiye aliyefanywa kuwa mbadala wa kila mwenye dhambi. Na ndiyo maana haki anayohesabiwa kuwa nayo mtu aliyeokoka siyo haki yake mwenyewe, ni haki ya Kristo. Sijui kama nimeeleweka hapo. Nimesema hivi, Yesu alifanywa kuwa mbadala wetu, tukahesabiwa haki katika yeye. Kwa hiyo haki tulionayo siyo haki yetu wenyewe inayotokana na sisi wenyewe, ni haki ya Kristo, ni haki iliyofichwa ndani ya Kristo.
Tafakari vizuri hapo. Wewe ni mwenye haki, sawa. Umehesabiwa haki na Mungu, sawa. Lakini haki uliyohesabiwa kuwa nayo sio ya kwako, ni haki ya Kristo. Kwa sababu wewe na mimi hatukuwa na sifa za kustahili kuhesabiwa haki. Na ndiyo maana pale nimesema kwamba Paulo anaposema tumehesabiwa haki bure, hamaanishi kwamba tumehesabiwa haki bila gharama. Anamaanisha kwamba tumehesabiwa haki bila sababu ya kustahili kuhesabiwa haki. Hatukuwa na sababu njema mimi na wewe. Hatukuwa na sababu nzuri mimi na wewe inayotustahilisha kuhesabiwa haki mbele za Mungu. Aliyekuwa na sifa za kustahili kuhesabiwa haki ni Yesu. Kwa hiyo kile kitendo cha mimi na wewe kumwamini Yesu, kumpokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kimenifanya mimi na wewe tukahesabiwa kuwa wenye haki, lakini kwa haki ya Kristo mwenyewe. Ninawachanganya au tuko pamoja? Tuko pamoja? Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana mara nyingi tumekuwa tukisema kwamba ukishaokoka fanya maamuzi ya kuendelea kukaa ndani ya Yesu au kukaa ndani ya huo wokovu uliopokea kwa neema, kwa njia ya imani katika Kristo. Kwa nini? Ukitoka ndani ya Yesu unapoteza nini? Unapoteza sifa ya kuendelea kuwa mwenye haki. Nimesema haki ulionayo wewe sio ya kwako, ni haki ya Kristo. Ndiyo maana mwandishi wa kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa kwanza hadi wa 6. Hebu tusome Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Yohana 15 mstari wa kwanza hadi wa 6. Inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Mtu asipokaa ndani yangu, anasema utupwa nje kama tawi la mzabibu. Na tawi likishatupwa nje ya mzabibu linanyauka, na likishanyauka watu wanakusanya, wanaenda wanachoma moto, wanaenda wanateketeza moto. Ndivyo itakavyotokea kwa mtu ambaye aliokoka akahesabiwa kuwa mwenye haki mbele za Mungu kwa sababu yuko ndani ya Yesu, alafu baadaye akafanya maamuzi ya kuamua kuacha wokovu kabisa.
Na kurudi katika maisha yake ya dhambi, na akafa katika dhambi hizo anazozitenda.